Refresh.
Sasa turudi hadi kitani kwa Walimwengu. Leo wapo na Tunda baada ya kusemekana kuachana na baba mtoto wake Whozu, huku mtoto akiwa na miezi tu, na inasemekana Tunda yupo katika mahusiano mapya, mambo mukidi mukide. Sasa Walimwengu wana mengi ya kuzungumza juu ya hili, hebu tusikilize.
Akiwa Tunda naye ana matatizo kidogo, ana mambo yake fulani kidogo anakuwa.
Inawezekana kuwa mpole, mwisho wa siku unashindwa, ngoja na wewe umechoka, unanyosha mikono juu, unaamua kuendelea maisha mengine.
Hata kama mzazi, haya ni mambo yao wenyewe binafsi.
Kwa sababu yeye ni ameenda leba, ni anamsikia uchungu. Amwangalie mtoto wake. Hicho tu ndo nitakachokisema mimi.
Muulize bi mkubwa huyo huko. Nahisi atakuambia vizuri.
Wajaribu yani mmoja awe chini, mmoja awe juu, yani wajaribu kujishusha, wataishi vizuri tu kwa amani.
Sawa kabisa. Mimi nikichukulia hapo kwenye mti hapa, wataishi vizuri sana. Hapo kwenye mti hapa naichukulia hapa kwenye mti. Tunda na Whozu. Hebu angalieni mmekosea wapi, mtoto bado mdogo.
Kama kuna mambo ambayo yametokea ambayo sio kutoka labda na mtu aliyompa mimba au alozaa naye, wameenda tofauti, yeye asijali hayo.
Afadhali wewe, Mungu atakubariki. Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Bado sijajaliwa.
Sasa ukijaliwa, ujaliwe na huyo mume. Maana unaweza ukajaliwa mtoto afu mume usijaliwe naye. Mume akawapita njia tu. Sasa ni wataarifu tu, hivi vitambaa vinapatikana pale Sinza Afrika sana kwa Esma Dangote na mambo mengine kama hayo. Msimu wa sikukuu mzee wetu haina kuhepa. Tuko Davis Sportswear pale, tuna hang, tuna hang, tuna hang. Dundo kama dundo ili hapa. Wakuniita Due Santana. Tunakutana tena kesho kwenye Refresh na Walimwengu. Na leo Whozu, Tunda, Lola katufanya tuna discuss na Walimwengu. Chukua hiyo.
Refresh.